Kwamba katika jambo la ajabu Afrika imeundiwa kikosi maalum cha jeshi na mataifa ya nje. Kuna kikosi kinaitwa the African Corps. Hicho ni kikosi cha jeshi la Marekani kwa ajili ya kuitazama Afrika. Alafu unashangaa kwamba viongozi wa Afrika wapo wanatazama tu.
Kinaangalia Afrika.
Yaani mpaka mnafikia hatua ya kuundiwa kikosi cha jeshi kwa ajili yenu na bado mnatazama tu.
Bwana hichi sasa mtakinani, si ndio? Hichi bwana mta hichi kitakuwa kinaangalia Afrika hiki.
Hiki cha kwa ajili ya Afrika. Ukienda hii pembe ya Afrika hii hapa Djibouti hapa kuna kambi za jeshi la Ufaransa, Uingereza, Marekani zimetulia tu pale
Lakini wakati fulani wanasema wameunda la pamoja ile.
la pamoja.
Unaona uwezekano wa kuboresha zaidi. Anyway, sawa bwana, tunaamini katika mawazo yake, sio? Haya, tutazame taarifa nyingine. Nimeona kuhusiana na DRC, Sombe imezungumzwa, Wanaafrika wengine mashariki hawa kuhusiana na hali kuzidi kuwa mbaya. Just an update alafu tuondoke hapo, sio? Ambako ripoti bwana zinasema hali imezidi kuwa mbaya pale DRC, hasa kwenye masuala ya nini wanasema umaskini kupindukia kwa watu ambao wamelazimika kuhama makazi yao. Sawa bwana, hiyo ni ripoti kuhusiana na yale ambayo yanaendelea ya kivita pale.
Na hizo ni athari. Kuhama makazi maanake umeshagusa athari moja kwa moja za migogoro.
Unapohama makazi
Na tuna zaidi ya watu milioni 7 ambao kutokana na mgogoro ulioko mashariki ya Kongo hao hawana makazi mpaka tunavyozungumza hivi sasa.
ndio unaendelea mashariki ya Kongo kule
Zaidi ya watu milioni 7 wamekimbia makazi yao, na tuna zaidi ya watu milioni 23 hawana hakika ya kula kila siku kwa sababu ya mgogoro huo.
milioni 7. Ndio. Sasa mzigo muda wote unaweza ukatokea.
Watu hawapo kwao, maanake hawajihusishi tena na shughuli za uzalishaji.
Shughuli za kiuchumi ndio.
Na shughuli za uzalishaji namba moja kabisa kwa Afrika yetu hii ni kutafuta namna ya kula.
Ndio.
Kwa hiyo tuna watu milioni 23, zaidi ya milioni 23 wanakumbwa na njaa, hawana hakika ya kula kwa sababu ya huo mgogoro.
23.
Lakini zaidi ya watu milioni 7 hawana makazi kabisa. Tunasema wako internally displaced. Wametawanywa kutokana na mgogoro huo, makazi yao yamevamiwa, yamevunjwa, yamechomwa moto na kadhalika.
Unakuta wengine vita hata haiwahusu kabisa, lakini sasa wanakutana navyo, mambo yanakuwa mengi sana.
Haiwahusu.
Basi bwana, ripoti maalum inasema hivyo, na hali imezidi kuwa mbaya mashariki mwa Kongo ambako mgogoro huo wa kibinadamu unazidi kuwa mbaya zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika maeneo yaliyo magumu kufikika. Huko Mweso bwana, katika wilaya ya Masisi, maelfu ya wakimbizi wa ndani wanaishi katika hali ngumu zaidi, wakikabiliwa bwana na ukosefu mkubwa wa usalama, na pia hawapati misaada ya kibinadamu, yani haiwafikii kutokana na njaa. Watoto na hata watu wazima wameathiriwa na utapia mlo.
Tumezungumzia tatizo la chakula kwamba zaidi ya watu milioni 23 kwa baadhi ya nchi, idadi ya watu milioni 23 hizo ni nchi kadhaa hizo.
Chakula uligusia hawapati. Ni nchi kabisa, unakuta mwingine
Nchi hiyo mkuta Namibia pale wako milioni 2 tu, Botswana wako milioni 2 tu, maanake wamepitwa.
kwa hiyo wamepitwa yani.
Kwa hiyo tuna mataifa kadhaa ambayo tayari yako ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanakumbwa na njaa, ka sehemu tu ka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ya Kongo Na hiyo ni sehemu fulani yani.
Unaona. Na tatizo kubwa Bwana Lupokela ni kwamba bara la Afrika lina tatizo moja kubwa sana ambalo kwa kweli tunapaswa kuombea viongozi waliopo kwenye mamlaka waone namna gani ya kulishughulikia. Tuna tatizo kubwa la kuambiana ukweli.
Okay.
Afrika Mashariki ni ukanda ambao unatazamwa kwa sababu una watu wengi sasa hivi na una mali asili nyingi sana ambazo zinapatikana katika ukanda. Lakini pia huwezi kuniambia mimi au ukamwambia Mtanzania au Mwanaafrika yeyote kwamba eti wakuu, tumeona Rais Ruto alikuwa anaongea na wakuu wa vyombo vya ujasusi katika bara la Afrika, si ndivyo? Sasa huwezi kuniambia kwamba wakuu wa vyombo vya ujasusi katika Afrika Mashariki eti wameshindwa kubaini ni nani na nani
Wanapenyeza penyeza pale DRC.
wanaosababisha shida pale. Sasa tatizo linarudi pale pale, uwezo wa kutazamana usoni na kuambizana ukweli. Hilo ndo tatizo kubwa sana la viongozi wetu katika bara la Afrika. Wanajua, mimi na hakika wanajua kabisa kwamba hapa tatizo ni fulani na fulani, lakini hawawezi kutazamana usoni na kuambizana ukweli kwamba bwana, wewe ndo changamoto, wewe ndo shida, hebu tukae, hebu tatua hili, shughulikia hili ili mambo yaweze kukaa sawa. Sasa hilo tatizo maanake litatugharimu kwa miaka mingi sana.
Kama tusipokuwa makini na tusiposimama kidete.
Na ripoti sawia ya namna hiyo unajua imeripotiwa pia hata upande ule wa Sudan kwamba na wenyewe kule ripoti ambayo iliachiwa jana na kundi la mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali imebaini kwamba mamilioni ya Wasudani wanakabiliwa na hali ngumu ya ukosefu wa chakula na kwamba watu nchini humo aghalabu wanapata mlo mmoja tu kwa siku, huku mgogoro wa chakula bwana ukizidi kuwa mbaya zaidi na kutishia kuenea katika maeneo zaidi kwenye taifa hilo lililo kwenye mzozo wa muda mrefu. Kuona kwenyewe kule ripoti ambazo zimeachiwa jana ni wanatafutana kama ilivyo DRC. Kwa mataifa haya kumbuka yote hapo kwenye vita. Basi tazame kwingineko. Mgombea wa upinzani mbona amekiri bwana kushindwa kwenye uchaguzi wa Benin pale ambao ulikuwa unaendelea, sio? Ambako Paul Hounkpè yeye alimpongeza mpinzani wake bwana Romuald Wadagni mwenye umri wa miaka 49 kwa kile alichokiita pongezi za kidemokrasia baada ya uchaguzi. Na huyu ni mgombea aliyetazamiwa kuibuka na ushindi katika uchaguzi wa rais pale Benin jana. Anaashiria hatua hiyo baada ya mpinzani wake kukiri kushindwa bwana hata kabla kura zote hazijahesabiwa. Kumbuka mgombea upinzani Paul alimpongeza waziri wa fedha mwenye umri wa miaka 49 huyo aloshinda kwa kile alichokiita pongezi za kidemokrasia, huku akionekana kuwa na nafasi kubwa kushinda baada ya kuungana ama kuungwa mkono na rais ambaye ameondoka madarakani Patrice Talon. Kwa hiyo bwana yeye amesema nimekubali yaishe. Bwana wenzetu Mashariki ya Kati.
Okay.
Mambo ni mengi sana.
Ndio.
Yame